Baada ya mkubwa kama yeye kushinda hapo jana mbele ya African Sports, hapa ninazungumzia upande wa Simba Sports Club. Yanga wanashuka dimbani hii leo kwenye dimba la Azam Complex kuvaana na Tanzania Prisons. Fahamu Tanzania Prisons ni timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Nasreddine Nabi anajua kwamba anakwenda kukutana na timu ambayo ni ngumu. Kwa hiyo wanapokwenda kukutana na timu ya namna hii lazima pia apange kikosi ambacho kipo kwenye ubora. Kwa hivyo kuelekea mchezo tayari amekuja na mfumo wake wa 4-2-3-1 kutokana na namna ambavyo anataka kushambulia kwa akili kwenye dimba la Azam Complex, na hiki ndicho kikosi. Lakini kabla sijakwenda kuangazia kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza mbele ya Tanzania Prisons, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi ninaitwa Chicharito, karibu. Kwa upande wa mwalimu Nasreddine Nabi, kwa namna ambavyo amewatazama Tanzania Prisons, Metacha Mnata anakwenda moja kwa moja golini. Tunafahamu ni golikipa mwenye ubora, ni golikipa ambaye ni mtulivu, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Tayari kwa upande wa mwalimu Nabi anaona umuhimu wa golikipa huyu kuendelea kuwepo langoni kwenye mashindano haya ya Azam Sports Federation. Beki wa pembeni kulia ni Kibwana Shomari. Tunafahamu kwa upande wa Kibwana Shomari amekuwa ni mchezaji ambaye hapati nafasi mara kwa mara kwa siku za hivi karibuni, hasa kutokana na ubora wa Juma Shaban, lakini hii leo kocha Nabi ameona sasa ni muhimu kwa upande wa Kibwana Shomari kuanza moja kwa moja. Lakini pia Joso Marisa Mutambala ataonekana kwenye eneo la beki wa kushoto, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na utulivu. Lakini kwenye eneo la ulinzi Ibrahim Bacca na anapata nafasi kwa mara nyingine tena ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Tunafahamu kwa upande wa Ibrahim Bacca namna ambavyo amekuwa akicheza na namna ambavyo amekuwa ni mtulivu, hivyo kwa upande wa mwalimu Nabi anaendelea kumwamini kwenye eneo hilo, wakati atasaidiana na Dickson Job. Tunafahamu pia bwana mdogo Dickson Job namna ambavyo amekuwa naye na uimara wa hali ya juu, hivyo kwa upande wa mwalimu ameona umuhimu pia wa kumpa nafasi kwenye eneo hilo. Lakini kwenye eneo la viungo wa katikati namuona Yannick Bangala Litombo. Kwenye eneo hilo anaendelea kuwepo, hasa pia kutokana na upande wa mwalimu anataka kuendelea kumuamini zaidi kwa upande wa Yannick Bangala kwenye eneo hilo la kiungo, hivyo kwenye kila mchezo atakuwa akionekana kwenye kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Wakati huo Abubakar Salum Sure Boy atacheza kwenye eneo hilo kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Stephane Aziz Ki moja kwa moja kwenye eneo la kiungo cha juu, yani kiungo nambari 10, kutokana na namna ambavyo mwalimu anataka kuiona timu ikiwa inacheza. Lakini Tuisila Kisinda ataonekana kwenye eneo la winga ya kulia. Tunafahamu pia namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Wakati huo Faridi Musa tunafahamu amekuwa si mchezaji ambaye anapata nafasi kwa siku za hivi karibuni, lakini kutokana na aina ya mchezo na namna ambavyo mwalimu Nabi anautazama, anaona kabisa kwamba kwa upande wa Faridi Musa anaweza akawa na msaada mkubwa ndani ya klabu ya Yanga kwenye mechi ya hii leo mbele ya Tanzania Prisons kwenye dimba la Azam Complex, na moja kwa moja amempa nafasi. Lakini kwenye eneo la ushambuliaji Fiston Kalala Mayele anapata nafasi pia ya kuanza kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation. Amekuwa si mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara, lakini kutokana na ugumu wa mechi yenyewe mwalimu ameona amtumie kwenye eneo la ushambuliaji. Nirejee kikosi namna ambavyo kitakavyokuwa, alafu toa maoni yako kwa kikosi hichi. Yanga atatoboa mbele ya Tanzania Prisons. Metacha Mnata 1, 2 Kibwana Shomari, 3 Joso Marisa, 4 Ibrahim Bacca, nambari 5 Dickson Job, 6 Yannick Bangala, 7 Tuisila Kisinda, 8 Abubakar Salum Sure Boy, 9 Fiston Mayele, 10 Stephane Aziz Ki, 11 Faridi Maliki Musa. Mambo yapo namna hiyo kwa upande wa klabu ya Yanga. Ni mechi ambayo hawajaleta masiara.